Haya, kumekucha, kumekucha kama kawaida. Metacha Boniface Mnata bwana, ambaye anatajwa kuweza kuhusishwa na upande wa pili na amekuwa akilaumiwa kwamba baadhi ya mabao ambayo amekuwa akifungwa ni kwa sababu tu ya kwamba amechoshwa na klabu hiyo. Sasa bwana, meneja wa mchezaji huyo amefunguka mambo mengine mapya ambayo hajawahi kuweza kuzungumzwa sehemu yoyote na ameweza kuweza kuyaeleza. Kumbe kuna siri ambayo ilikuwa imejificha au kuna mambo mengine nyuma ya pazia, na inawezekana ndio chanzo cha yote ambayo yametokea au yote ambayo aliweza kuweza kufanywa na Metacha Boniface Mnata. Lakini kama una kumbukumbu vizuri, Metacha aliomba radhi kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na alionyesha kuweza kujutia kile ambacho aliweza kuweza kukifanya au kile ambacho kiliweza kuweza kutokea, na akawaomba mashabiki waweze kumsamehe kwa yote ambayo iliweza kuweza kutokea. Sasa bwana Jemedari ameweka wazi kila kitu kuhusiana na mteja wake. Jemedari huyu ndiye meneja wa kipa Metacha Boniface Mnata, na ishu za kuhusishwa na klabu ya soka ya Yanga ya Simba ziko vipi? Basi nitakufahamisha hapa, na pia yametajwa masuala ya pesa au mambo ya mtonyo yametajwa ndiyo sababu kubwa au ndiyo sababu mojawapo ya mchezaji huyo kuweza kufanya baadhi ya mambo ambayo yameweza kuweza kutokea. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari ni mfuatiliaji kwenye taarifa zetu mbalimbali, na mimi niko tayari kila siku na kila wakati kukufahamisha kila ambacho kinaendelea. Kumbukumbu ziko vizuri sio muda mrefu sana, hata wiki mbili hazijaisha. Ulikuwa ni kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting na Yanga akashinda mabao 3-2. Ndio mambo yalianzia pale. Metacha Boniface Mnata alilaumiwa sana na watu wakamtuhumu kwamba alifungwa mabao mepesi ambayo angeweza kuweza kuinusuru timu hiyo kwa sababu almanusura wapokee kipigo kutoka kwa Ruvu Shooting. Kwa hiyo lawama zikawa nyingi, na baadaye Metacha alionekana kuwa mwenye hasira wakati akiondoka uwanjani hapo na kuonyesha ishara ambayo haikuwa nzuri kwenye afya ya mchezo, na baadaye uongozi ukatoa taarifa ya kuweza kumfungia au kumsimamisha, tuseme hivyo, kumsimamisha kwa muda usio julikana. Kwa hivi sasa Metacha Mnata hayupo pia kwenye kikosi hicho mara baada ya kuweza kusimamishwa kutokana na kuonyesha utovu huo wa nidhamu kwa mashabiki wakati timu yake ilivyoshinda mbele ya Ruvu Shooting mabao 3-2 katika uwanja wa Mkapa. Na Metacha Mnata mara baada ya ishara ile aliyoiweza kuionyesha iliweza kutoa tafasiri mbaya kwa mashabiki, hasa baada ya kuzomewa kwa madai kuwa alicheza chini ya kiwango siku ile na kuipelekea timu yake kufungwa mabao ambayo mashabiki walitafasiri kama ni uzembe hivi au mabao yalikuwa rahisi sana aliyokuwa akifungwa. Sasa wakati hayo yakiendelea, Metacha amekuwa akisemwa kwa sasa hivi na anahusishwa kuweza kujiunga na upande wa pili kwa maana ya Simba, na mashabiki wakafikiria au wanadhani kuwa hiyo ndio sababu ya kipa huyo kuruhusu mabao ya makusudi na kwamba haipendi tena klabu hiyo kwa sasa, kwa mujibu ambavyo mashabiki wamekuwa wakizungumza. Meneja wa mchezaji huyo Jemedari Said ameweka wazi kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo haya ni mambo mapya kabisa, na amedai kuwa sio kwamba mteja wake huyo kwa sasa haipendi klabu ya soka ya Yanga, na anasema ingekuwa hivyo angeshaondoka tangu siku nyingi, kwa kuwa mpaka sasa hivi hajamaliziwa fedha yake ya usajili. Mambo mapya yameanza kuibuka huku, haya mambo ya fedha za usajili. Lakini mbali na hilo, Jemedari amekwenda mbali zaidi na kusema kuwa Metacha amecheza nusu ya msimu akiwa hajalipwa hata fedha kidogo na bado alipambania timu. Ndivyo ambavyo Jemedari Saidi ameweza kuweza kunukuliwa. Anasema hivi, namnukuu, sio kweli kuwa Metacha amefanya makosa ya kinidhamu kwa sababu haipendi Yanga na anataka kuondoka, kwani hadi sasa bado anawadai hela yake ya mwaka jana. Mbali na hivyo, Alicheza nusu msimu akiwa hajalipwa fedha yoyote. Hivyo hiki kinachotokea sasa hakihusiani kabisa na ishu yeye kuondoka ndani ya Yanga ya sasa. Haya hayahusiani kabisa na hayo masuala mengine ambayo yanatajwa kuhusiana na Metacha Mnata. Anasema kuhusu kufungiwa, Yanga wamefanya jambo zuri sana kuchukua maamuzi mapema. Anasema kwa sababu baada ya mechi mimi nilizungumza na Metacha na nilimwambia wazi kuwa sijapenda alichokifanya na sio kitendo cha kiungwana, na nikamwambia wazi kuwa akae tayari kwa lolote kutoka Yanga kwa sababu hataweza kuvumilia kwa kuwa mimi naifahamu Yanga tofauti na watu wanavyofikiria, na kwa bahati nzuri Yanga watachukua kwa bahati nzuri Yanga wakachukua hatua. Mwisho wa kumnukuu Bwana Jemedari Saidi. Kwa mujibu wa chanzo cha Champion, Champion ndio ambao wameweza kuweza kuchapisha taarifa hiyo na amedai kwamba mchezaji huyo ana madai yake sasa, kwa sababu haya yameibuka mara baada ya kile ambacho kiliweza kuweza kutokea, na anasema kwamba hadi sasa hivi bado anawadai hela yake ya mwaka jana. Mbali na hilo, alicheza nusu msimu akiwa hajalipwa fedha yoyote. Hivyo hicho ndicho ambacho kiliweza kuweza kutokea. Kwa hiyo ni kama Metacha pengine alikumbwa na hasira akikumbuka huenda hayo yote, na kwa mujibu wa Jemedari anasema kwa muda wote huo au kwa kipindi chote hicho bado aliendelea kuweza kuipambania timu na aliendelea kuweza kucheza kwa moyo. Kwa hiyo hebu tusubiri tuone haya mambo yatakwenda vipi vipi, ila hilo ni jipya ambalo mimi nimekutana nalo kwa mujibu wa chanzo cha gazeti hilo la Champion ambalo liliweza kuweza kuchapisha taarifa hiyo ya Metacha Mnata, yeye pamoja na meneja wake na mabosi wa Yanga na kile ambacho kiliweza kuweza kutokea. Julius Senzia, big up sana kwako. Anasema Yanga wafanye usajili mzuri, waache maneno mengi, ndivyo ambavyo ameandika. Safi. Haya, big up kwako Julius Senzia. Tuambie kwenye orodha ya wachezaji ambao wanatajwa, umemfuatilia mmoja kati yao na unafikiri kwamba anaweza kuja kuisaidia Yanga au vipi? Yunus Mchala anasema Yanga haina viongozi wazuri wa kushambulia. Anasema Yanga haina viungo wazuri wa kushambulia, kunatakiwa viungo washambuliaji wawili. Yunus Mchala, big up sana kwako. Alafu Yunus Kiando anasema nashauri jezi ya Yanga mechi za kimataifa iwe kama bendera ya taifa, kuitangaza Tanzania, na uzuri rangi ya bendera ya taifa zina shida na jezi yetu, sio. Haya, big up sana kwako Linus Kiando. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Yaandike, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Jipya la Metacha Mnata limeibuka tena. Jiunge kwa kusubscribe.